Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 22, somo lisemalo Imani na Ahadi za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Habakuki 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Wakati Yosia alipoanza kutawala na kwa miaka mingi kabla ya hapo, watu wenye moyo wa kweli katika Yuda walikuwa wakihoji iwapo ahadi za Mungu kwa Israeli ya kale zingeweza kutimizwa. Maswali haya yenye shauku yalitolewa na nabii Habakuki. Akitazama hali ya uaminifu katika siku zake, alionyesha mzigo wa moyo wake katika swali: E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia? Kisha imani yake ikifikia ng'ambo ya mambo ya kuogofya yanayoelekea kuja katika wakati ujao wa karibu, na kushikilia kwa uthabiti ahadi za thamani zinazodhihirisha upendo wa Mungu kwa watoto wake wanaomwamini, nabii aliongeza, hatutakufa. Kwa tamko hili la imani aliweka suala lake na lile la kila Mwisraeli anayeamini mikononi mwa Mungu mwenye huruma. Imani ile iliyomtia nguvu Habakuki na watakatifu na wenye haki wote katika siku hizo za majaribio makubwa ilikuwa ni imani ile ile ambayo inawategemeza watu wa Mungu leo. Katika saa zenye giza kuu, chini ya hali za kuogofya mno, muumini Mkristo anaweza kuiweka roho yake ikiwa imeegemezwa juu ya chanzo cha nuru na nguvu zote. Siku baada ya siku, kwa njia ya imani kwa Mungu, tumaini lake na ujasiri vinaweza kufanywa upya. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ni lazima tuthamini na kuikuza imani ile ambayo manabii na mitume wameshuhudia juu yake. Imani ile ambayo inashikilia ahadi za Mungu na kungojea ukombozi katika wakati na njia yake aliyoipanga. Neno la unabii lililo hakika litafikia utimiaji wake wa mwisho katika ujio wa utukufu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, akiwa ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Pamoja na nabii ambaye alijitahidi kuwatia moyo Yuda katika wakati ule wa uasi usio na kifani, hebu na tuseme kwa ujasiri, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Hebu daima na tuweke katika kumbukumbu ujumbe ule wa kuchangamsha, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake.
Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Imani na Ahadi za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri. Asante kwa ahadi mbalimbali unazotupatia ambazo tunaweza zikawa zetu kwa njia ya imani kwako. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie.